Nimekuwa nikifuatilia kwa karibu utaratibu wote mzima uliotumika mpaka kufikia leo. Ni utaratibu ambao umekuwa wa wazi na tumekuwa tukieleweshwa ngazi moja hadi ngazi nyingine, kama vile ambavyo tumesikia kwenye speech ya Richard ikitueleza utaratibu huu umefanyika kuanzia ngazi za kitaifa katika kuzishirikisha taasisi mbalimbali kufahamu swala zima hili la baraza la malalamiko na namna ambavyo litaenda kufanya kazi. Na siku ya leo ndio tumefikia tamati kwamba tunaenda kulizindua rasmi ili lianze kusikiliza malalamiko ya watu mbalimbali ambao wamewasilisha malalamiko yao, lakini malalamiko hayo yanahusu vijiji au wananchi wanaozunguka mgodi wetu wa Mwadui. Katika hilo mimi niseme au nikumbushe kidogo kwamba tunahitaji haki itendeke, lakini pia kwa kuzingatia mambo yote yale ambayo tumeelezana katika ngazi mbalimbali yakiwepo, kweli tuonyeshe uhalisia wa haki hizo zinavyotolewa, lakini pia uangalifu kwamba kuwe na tija kwa walengwa wenyewe. Tumekuwa tukipata matatizo haya siku za nyuma, lakini sasa nadhani kutokana na changamoto hizo tutakuwa mahiri sasa kuhakikisha tunatumia weledi wetu kama jopo kufanya kazi vizuri kwa makusudi ya kufanikisha swala zima la kutoa haki na kutenda utu kwa binadamu ambao wamepata madhara kupitia mgodi wetu.
Muundo wa baraza hili ni kwamba ni watu ambao si wafanyakazi wa kampuni ya WDL au Petra, ni watu ambao wako nje ya taasisi ya kampuni hizo mbili. Vile vile kwa sehemu kubwa ni watu ambao sio wafanyakazi wa serikali, lakini ni watu huru ambao wanatakiwa kuweza kuyaangalia matatizo yaliyojitokeza na mwisho wa siku basi kuweza kutoa uamuzi. Uamuzi unatokana kwamba kulikuwa na kesi kule Uingereza ambayo ilifunguliwa, lakini kesi hiyo ikamalizika kwa makubaliano kwamba mwisho wa siku matatizo haya, kwamba kuna wengine ambao pengine waliguswa na matendo ambayo sio mazuri na wale ambao walikuwa kufanya ulinzi katika ule mgodi, basi na hawa waweze kupata fidia au malalamiko yao yasikilizwe, yale ambayo ni ya ukweli basi yaweze kufanyiwa kazi. Tunapozungumza hivi sasa kuna malalamiko zaidi ya 5575, na kwa maana hiyo haya yote yanatakiwa yaweze kufanyiwa, kupitiwa, yahakikiwe, yale ambayo ni ya haki yatolewe uamuzi na mwisho wa siku fidia iweze kutolewa. Sasa timu yetu baada ya kuwa imeundwa imeweza kukaa na kupokea mafunzo. Mafunzo tumekaa tumefanya kule Dar es Salaam, tumepitishwa katika kanuni mbalimbali zikiwa pamoja na zile za Umoja wa Mataifa ambazo zina masuala ya nini ya kibiashara, kampuni za kibiashara, United Nations Guiding Principles on Business, au kanuni za Umoja wa Mataifa kuhusiana na masuala ya kibiashara, kanuni ambazo zinaongoza masuala ya kibiashara, kwamba makampuni yanapofanya kazi zake yana majukumu ya kuheshimu haki za binadamu. Vivyo hivyo kwa serikali, na serikali zetu ambazo wakati zinasimamia mashughuli mbalimbali za kiuchumi, basi nazo zinatakiwa kuweza kuheshimu haki za binadamu. Na kama basi kunapotokea ukiukaji, yule ambaye haki zake zimekiukwa aweze kupata nafuu za kisheria na za ambazo zinatambulika. Sasa kampuni za kibiashara licha tu ya kutumia vyombo vya kiserikali kama mahakama na mabaraza mbalimbali ambayo yameanzishwa na serikali, vile vile zimepewa uhuru wa kuanzisha mabaraza yao Wao wenyewe, utaratibu wa wao wenyewe kuhakikisha kwamba hayo mambo yanaweza yakasuluhishwa na yeye kupitia mchakato ambao kampuni inakuwa imeuanzisha. Kwa hiyo ukiangalia kanuni ya 28, 29 na 31 za hizo kanuni za Umoja wa Mataifa kuhusiana na masuala ya kibiashara zinatoa mwongozo huu. Na nchi yetu sisi Tanzania imeridhia. Hizi ni kanuni ambazo zilipitishwa mwaka 2011 na ambazo kwa maana hiyo sisi zinaendana na sheria za nchi yetu, kwa sababu nchi yetu imeridhia na ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa.